Sports na wakati huu unakuwa nami Wanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa endelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na MC Petiti Master Nanga.
Master Nanga, oza bien pepele pepele pepele.
Uko bie?
Nasikia umesema we ni beki kisiki na machachari. Utakuwa beki wa kwanza mfupi duniani. Sasa tunasema yoza magician joueur, mchezaji wa maajabu.
Ndio.
Kwa kimo yako na kucheza pale kati, kuruka mipira ya juu ni zaidi ya maajabu.
Ni zaidi ya maajabu.
Wow.
Tuendelee. MC Petiti, Ligi Kuu Tanzania Bara inaenda kurejea hivi karibuni. Mnyama Simba ana michezo miwili hivi karibuni. Mchezo wa kwanza anaenda kucheza na Coastal Union, lakini pia siku ya Pasaka Simba na Azam FC. Tuanze kwanza katika mchezo huu ambao unafuata kati ya Simba dhidi ya Coastal Union. Unaenda kuwa ni mchezo namna gani haswa?
Itakuwa machi mzuri kama unafuatilia machi wa Simba na Coast miaka zote, huwa ni machi wa kuvutia kwa sababu Coast ni timu ambayo inataka kufanana style of play, aina wa uchezaji na Simba. Tunaweka mpira chini, tunapasiana. Haupigi tu muradi pasi inaenda, tunaweka mpira chini, tunapasiana mtu. Kwa hiyo sasa ni machi ya kuona burudani.
Ndio.
Unaona burudani. Coast na Simba. Tofauti yetu sisi na Coast, sisi timu yetu inao kiwango level ya juu. Tuko mbali kuwazidi ba Coastal Union.
Wanasema mnyama akikutana na Coastal Union ni sawa sawa, yani mtu na shemeji yake.
Level ya Coast. Sasa sheme tunemoa nani?
Wanasema ni tawi hiyo ni Simba B.
Unajua hii kitu iko Ulaya yote. Yaani kuna timu mfano Barcelona, kuna timu inaitwa FC Basel.
Ndio.
Ukiangalia ni timu ambayo imetokana na Barcelona huko nyuma. Aha, huko naona ukiangalia Simba na Coast, huenda kweli tunao urafiki na nini, lakini Coast hajai sisi kutufanya urafiki yetu tukishafika tu mwenye ile pitch inakufa. Inakufa.
Ndio.
Uko naona eh?
Naona.
Tukishaingia ndani ni football. Si tushaikosa matokeo mbele wa Coast. Sasa hiyo ushemeji urafiki mbona iko tasaidia?
Kwa tena ushuhudia mechi ngumu.
Machi ngumu, sio tu machi ngumu, machi wa kuvutia. Wanakutana watu wenye uwezo, sio wale ambao inapigwa ndefu, kimbizana huko mwanengo wa nani. Hii unakutana na match ya kuvutia, pasi papa, pasi 200 kabla ya kufika golini.
MC, ushindani umezidi kuwa mkubwa kweli kweli. Aliyekuwa juu pale Young Africans na mnyama Simba, Yanga ipo juu kileleni pale. Mnyama ana mechi ngumu hivi sasa.
Yuko juu ila pressure nayo iko juu. Sio tu iko juu kileleni, na pressure nayo iko juu.
Kwa Young Africans
Na mashetani yako juu.
kwa kumaanisha nini?
Kwamba wakiangalia kasi jinsi ambayo sisi tunakuwa nayo, ile kiwewe inapanda. Wale walifika tu pale juu. Hizo ukiangalia kipindi ile refa kwa beba beba, ndio wanasema makosa ya binadamu kufanya kitu gani, wakakala pale juu. Ila sisi biso bana Simba tunakuya na hii ubingwa, nakwambia mama, sisi tunachukua.
Ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu.
Simba tunachukua 69 television, nakwambia hii.
Jeuli hiyo unaitolea wapi MC? Ligi bado ni ngumu.
Kikosi mtu nashindana naye ana uwezo. Mimi nashindana nani?
Unashindana na Young Africans, bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yanga ni mbovu. Yanga ni mbovu msimu ya ligi.
Wanasema mnasema Yanga mbovu, lakini mpaka hivi sasa hakuna aliyemfunga.
Sawa. Ila Yanga ni mbovu. Angalia jinsi ukiongelea hajafungwa, ilikuwa ni mfunge Zanzibar. Si goli yangu likataliwa. Refa yule hajafungiwa. Haya, unaweka zile matokeo. Sijamfunga. Sijamfunga.
Umeondoka na alama moja.
Maana ndo nakwambia. Ukisema kama hajafungwa, kuna match ambayo refa yeye ndo ali. Iza makambo ya referee. Iza makambo ya ndembo te. Soki referee azalaki fair. Siko hawa tozali kosolola koloba Yanga babetaki walifungwa. Ila refa sasa ndio hizo makosa ya binadamu. Nashangaa Wale wanadamu marefa wanakuwa na makosa hizo wakiwa na machi wao tu. Sasa sijui ni ila tofauti na hapa wanao timu mbovu.
MC Petiti, mnaenda kukutana na Azam FC yenye kikosi kipana, yenye
Hiyo ndio machi tamu ligi ya Tanzania, machi tamu kwa sababu inakutana na timu ambayo ina kikosi kipana. Umeona jinsi umeongea kikosi.
Kipana, Yanga, Azam ya Ibenge.
Ibenge ndo kocha ligi ya Tanzania, ana uwezo wa kumtengeneza mchezaji ambaye mwana mtu anamjua, kumtoa hata chini akaingia mtu na ngai keba, mtu akaingia pale akaingia mwenye first 11, aona mtu alimtegemea. Kuna mchezaji ukiangalia machi na Bebwa Bebwa FC alicheza, alianza ile match, alikuwa acheza winga ile mchezaji, hamna mtu anamjua, amemtolea timu ya under 20. Angalia huyu siku anasha strike Zidane
Zidane Sereri.
Sereri alisajiliwa kama mchezaji, kama upcoming promising player. Sasa anaanza kikosi ya kwanza, anamweka bench Kitambala. Maanake juu ya nini? Ibenge ndio mwalimu ambaye anayo uwezo ya kumtengeneza mchezaji yoyote yule, hata kama anatokea timu ya vijana akaingia na akaanza first 11 na akaperform. Umeongelea kikosi kipana, hiyo ndio tunasema timu kubwa, tofauti na wenzetu. Wenzetu hawana kikosi kipana.
Simba anaenda kukutana na timu kubwa,
Timu yenye kikosi kipana, timu kubwa zinaenda kukutana.
si ndio kubwa?
Leo hii wandugu yetu ukiangalia kikosi yao, hata friendly match bado ni wale wale.
Ndio.
Maana yake hamna kikosi kipana. Sasa machi tunaona sisi tunayokutana na watu ambao wana kikosi kipana na sisi tunao kikosi kipana, ndio tunaenda kukutana nao. Machi ya mabingwa, machi ya matajiri.
Yeah.
Uko naona eh? Kwa ushindi. Mimi Pasaka na sherehe kufufuka kwa Yesu na kumfunga Azam.
Mbili.
Sherehe kufufuka kwa Yesu na kumfunga Azam. Jumapili.
Jumapili hiyo.
Jumapili.
Mnyama Simba
Na sherehe kufufuka kwa Yesu na kumfunga Azam.
mbili.
Keba.
Unamwona Azam akipasuka ngapi? Kwa namna ambavyo ukitazama kikosi chako cha Simba hii Alibase Yagwe.
Mbili zinatosha.
Mbili.
Zinatosha.
Mnyama Simba anataka.
Yani raha ya pilau iwe na kachumbari. Kugoli ya kwanza pilau, ya pili kachumbari.
MC Petiti, kuna ile ambalo linaendelea hivi sasa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Damaro wa Young Africans. Namna ambavyo sakata hili linavyoendelea, kwa kuwe maoni yako ni yapi?
Haki itendeke. Haki itendeke. Mchezaji mwesema ndo Mtanzania na alibadilishwa uraia kwa sababu gani? Awekeze Tanzania. Alibadilishwa uraia kwa sababu gani? Ili afanye kitu gani? Acheze football. Acheze national team. Sasa tangu anabadilishwa, ushasikia ameitwa national team au ana hiyo uwezo?
Hajaitwa.
Najaribu kupatia reason wa kawaida. Manake ni kwamba yule mchezaji kuna sifa na vigezo alikuwa hajakamilisha. Ndio maana hata national team wanaogopa kumuita. Kwa sasa ile tunaenda sasa kihaki itendeke. Zile match ambazo alicheza, kwa nini siku hizi acheze?
Kumbe acheze.
Sasa mbona acheze? Na hamna mtu ya kumweka benchi. Nani atamweka benchi? Pale ukiangalia Kuma. Te. Te. Te.
Damaro.
Nani ya kumweka benchi? Muda. Te. Walishaona kuna makosa ilikosewa hapa. Na watu wamechungulia ile mkeka wanaona, wanasubiriana sasa ndani ya penalty box. Unamubadili uraia ili achezee national team. Mbona haitwi?
Kocha labda hajavutiwa naye.
We. Kocha ni nani?
Gamondi.
Gamondi sio alikuwa anamtumia Singida. Lakini national team asimtumie. Juu ya nini? Ukipanga kikosi ile ya Singida ya Gamondi, Damaro alikuwa anaingia, alikuwa ingia. Alikuwa anaingia national team asimuite.
Kobotama mwana mobali zala mayele.
Shukrani sana.
Merci. Ça va.